Pepo si kwa kutamani bwana, pepo kwa kufanya bidii kadiri ya uwezo wako. Wewe itunge, fanya uwezalo basi, kisha Mungu atakusamehe. Mwenyezi Mungu la yudhi'u amala amili minkum, hapotezi ulichokifanya, lakini watu wamekushinda. Ndio kwamba laqad subiktum jiddan, mmeshindwa sana, hamkushindwa kidogo. Sisi wazivu kweli kweli katika mambo ya kheri. Utakuja darasani utaona watu ndio mahali pa kupumzika, kulala. Ule shekhe mpumbavu umetoka huko kuja kusomesha sisi, wewe kwenda kusikiza nyimbo ya kupumbaa. Utaona ni ugonjwa tunaona sisi ni bora, ukajisifu mwenyewe. Alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum, hujisifu mwenyewe. Kujisifu si kutangaza. Ndani ya moyo wako mwema ni wewe, ndani ya moyo wako fulani ni mwovu. Alikwambia nani? Ule alikwambia kwa wewe ni mwema. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, usitakase mwenyewe, Mungu ndo amjuaye mchae nani. Wewe fanya ibada na uogope. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, hufanya mambo mema na wakawaogopa taadhibiwa. Wewe hufanya mabaya na ukaona umekata, mimi peponi tu, mabaya yote hufanya, basi Mungu ataniadhibu mimi. Inna Allah an ta'dhibi la ghani, Mungu hana haja kuniadhibu mimi. Hufanya mabaya na una itikadi hutoadhibiwa. Wale wema hufanya mema na waogopa wataadhibiwa. Tofauti ni hiyo. Wama kuntum tastakbiruna, tena mwafanya kibri, madhara watu na kusengenya watu na watu. Kuna watu maalum baraza zao ni kueleza watu tu, fulani imeharibika siku hizi, fulani mtu wake ni kadhaa, fulani siku hizi hupita njia kadhaa. Hakwambii lake hata siku moja, na mimi pia nimeharibika, na mimi siku hizi hufanya kadhaa. Hajaribu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu za mtu, kwanza taja wewe, mimi nimefanya kadhaa na nimefanya kadhaa, lakini na fulani naye amefanya. Usile fulani tumefanya, kwanza tueleze wewe bwana, tueleze wewe, tueleze babako, tueleze ndugu zako wana haramu ni wangapi, kisha ndo tukane watu. Usitaje maana ni mema sana, fulani mbaya, fulani mbaya, wewe mashaallah mzuri. Wala Mwenyezi Mungu hakukwambia umwangalie mtu, hakukwambia Mwenyezi Mungu niangalie mimi nitafanya nini, kisha atakuuliza wewe, Ustadh Muhammad alikuwa mwema, alikuwa mzuri, mimi na yeye tu. Akitaka yeye ataniadhibu yeye peke yake bila kuambia wewe, na akitaka atanisamehe peke yake bila kupa habari wewe, utaona mmeingia peponi tu. Sasa makero hayo ndani nini wewe kwa umwendeme mtu fulani imekuwa imeharibika siku hizi, hata msikitini humuoni, fulani imekuwa hivi hivi, fulani imekuwa. Taradhilia haki yako. Mtu kutukula haki yako taradhilia. Imekuharibia kazi yako taradhilia, imekuharibia nyumba yako taradhilia, mtukane, mshambulie. Lakini mtu mwenyewe na shetani wake shauri yake, mtu mwenyewe na ibada zake shauri yake. Basi watu wengine wana kibri. Miongoni mwa kibri ni kuona wewe unakosa, wengine wanakosa. Si hawa wewe kutuambia fulani hataingia peponi, fulani kwa itikadi yangu bwana haingii peponi. Itikadi gani ulionayo? Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Ule bwana alifanya maasi mengi sana nyuma, kwa hadithi ambayo imetaja Ibn Hajar katika Zawajir, akamwendea shekhe akamwambia, mmefanya kadha. Akamwambia Mungu akikusamehe wewe, Mungu atakuwa hana kazi tena, makosa uliofanya kisha Mungu akusamehe. Akaitoa wahi kwa mtume wakati ule, akamwambia hoyo alimwambia kwa hasamehewi, yeye ndio ataadhibiwa. Hoyo mwenye madhambi amekubali kwa una madhambi, yeye atasamehewa. Ukikosa na wewe wajua kwa umekosa, Mungu akuadhibu. Ukikosa lakini hutaki kujua kosa, ndio utaadhibiwa. Taka mtu akikosa pale pale, ukitea urudi, urudi, usingoje basi bwana mmezidi bwana, au kahudhana lugha nyingine, kwani mimi peke yangu mfanyao? Nyi huniona mimi tu, mbona kina fulani mwambi huogopa wale? Hapana, wewe pekee na ule ni pekee. Ni sharti uwe na adabu sana. Mwenyezi Mungu aweza kusamehe madhambi yako yote. Kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Asrafu ala anfusihim, umefanya madhambi mengi lakini umeweka Mungu mbele. Katika alama ya kuwa na imani ni kufurahika ukifanya lema na kusikitika ukikosa. Hata kama utafanya lema ukifanya kwa umefurahika, umekuja darasani kwa moyo wako umekunduka, alhamdulillah umekuwa darasani. Umeswali uione kama mzigo umeondolewa. Umekwenda alfajiri uone alhamdulillah.
Mimi alhamdulillah sikosi alfajiri ndani ya moyo wako, na ukifanya kosa ufanya, una mipango yako, lakini hutaki ujulikane, hutaki mtu akushirie, na kushiria huwa ukisikitika, wafanya wewe na Mungu wako na matamanio yako, lakini hutaki ujulikane, basi wewe ni muumini, ndio alama imani hasa. Lakini mtu mwingine afanya maovu, ndio ule Ibn Ataillah Sakandari akana ruba maasiyatin awrathat dhullan khairun min taatin awrathat istikbara. Wakati mimi afadhali ufanye maasia urudi nyuma uione kwa wewe ni mtu mbaya kuliko kufanya taa ukapanda juu. Tumebakia sisi tusikia hawa jamaa, lakini sisi alhamdulillah tuko baraka baraka hapa hapa Msambweni, baraka ni mimi, kama si mimi watu wa Msambweni hawangepata baraka. Basi ule aliyofanya maasia akawa mnyonge ni bora kuliko uliofanya taa ukapanda juu. Afadhali ufanye maasia uwe mnyonge kama kufanya taa ukapanda juu. Basi hao ndio hiyo haulai ndio hawa alladhina ambao kwamba aksamtum mlikula yamini nyinyi, la yanaluhumullahu birahma, Mwenyezi Mungu hatawadara hatawapatisha rehma. Hawa mwambie hawatopata, udkhulul janna, nyinyi ambao kwamba mwaliambiwa hamuingii peponi, basi ingiane. Wale watu mlionena kwa haingii peponi ndio wataangiane, ngiane. Wale walionena kwa wale hawaingii peponi, nendeni motoni kapata adabu. Mnihukumia waja wangu mimi? Nyinyi msema, wale hawaingii peponi, wale waovu sana wale, wale watatoka peponi. Nyinyi mlitoa fatwa hiyo kwa haingii peponi, nyinyi nendeni motoni nyinyi.